Habari. Kila msichana anazaliwa na ndoto. Ndoto hizi ni kama ndoto ya kusoma, ndoto ya kuwa salama au ndoto ya kuwa kiongozi. Lakini sasa wasichana wengi duniani ndoto hizi hukumbana na ukuta wa ukatili, umaskini pamoja na ubaguzi. Naitwa Selina Didas, mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Eagle Sight Charity. Leo ni tarehe 11 Oktoba mwaka 2025. Siku hii ni siku ya kimataifa kwa ajili ya msichana. Siku hii ni wito kwa mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania kuwekeza katika maisha ya msichana. Tunakumbushwa kuwa kila msichana anastahili elimu bora, afya ya mwili na akili, ulinzi dhidi ya ukatili wa kijinsia pamoja na nafasi ya kushiriki na kuongoza. Wasichana wengi bado wanakumbwa na vikwazo vikubwa kama mimba za utotoni, ndoa za mapema, ukatili wa kijinsia au ukosefu wa fursa za maendeleo. Ndio maana Eagle Sight Charity kwa moyo wa upendo na matumaini imejikita katika sehemu ya suluhisho. Katika kuendeleza dhamira hii, tunajiandaa kwa tukio kubwa litakalofanyika tarehe 29 Novemba mwaka 2025 pale Permanent Home of Glory, Bagamoyo. Tukio hili linalenga kuwafikia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu ikiwemo wasichana, kuwapatia vitu vifuatavyo: vifaa vya shule, chakula, maji safi na salama, pamoja na moyo wa upendo na matumaini, hasa katika kuzifikia ndoto zao. Tukio hili linaongozwa kwa malengo ya maendeleo endelevu ambayo yanasisitiza kutokomeza umaskini, njaa, ukosefu wa usawa na kukuza ushirikiano kwa maendeleo ya jamii. Wito wetu kwa jamii, tunatoa wito huu, tunaomba changia mchango wako kwa ajili ya kushiriki katika tukio hili litakalofanyika pale Permanent Home of Glory, au unaweza kutoa ahadi au msaada. Lakini pia unaweza kushirikisha wengine kama familia, marafiki, kampuni pamoja na taasisi. Simama nasi kwa ajili ya msichana. Kwa pamoja tunaweza kuandika historia mpya, historia ya wasichana wanaotabasamu, wanaojifunza na wanaojenga jamii bora. Kumbuka, msichana mwenye elimu, afya na ulinzi ni nguzo ya taifa lenye matumaini. Eagle Sight Charity inasimama kama daraja kuunganisha upendo na vitendo. Tushirikiane kwa dhati kwa ajili ya wasichana na kwa ajili ya kizazi kijacho. Asante, kwa heri.